Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu wapenzi watazamaji, tukiwa katika mwendelezo wa kuelezea tarikh ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapenzi wetu na watazamaji wetu wa Sana TV, mkiwa katika mwendelezo wa kufuatilia vipindi mbalimbali, lakini hasa hiki ambacho kwamba tunakiendeleza katika tarikh ya masahaba, tukiwa tunaendeleza habari za sahaba mtukufu kabisa ambaye ndiye kiongozi wa masahaba wote na ndiye mbora wa masahaba wote na ndiye mbora wa viumbe wanadamu wote baada ya mitume na manabii. Habari ya mwisho tulioelezea ilikuwa ni yeye baada ya kuingia katika Uislamu na vipi kulingania wenzake, na baada ya hapo akapatikana na tukio la kupigwa na kutoka na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kueneza dini japo kisirisiri, kwa sababu amri ilikuwa haijakuja ya kudhihirisha ya moja kwa moja, bali ilikuwa wapo katika kutafuta nguvu. Lakini siku moja Sayyidina Abubakar akasimama akawa khatibu kama tulivyoelezea, na akapigwa kipigo kikubwa sana. Baada ya matukio hayo na Sayyidina Abubakar kurudi katika afya yake sawasawa, kilichofuata ikawa kazi yake kubwa ni musaada lilmustadafin, kufanya msaada kwa wanyonge na kuwapa namna gani ambayo kwamba ataweza kuwasaidia watu kama hawa. Na kitu kikubwa ambacho kwamba Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu alichokuwa akikitizama, vipi baada ya mimi kuingia katika Uislamu na baada ya mimi alhamdulillah nimekuwa mtu ambaye kwamba ni mfuasi wa dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia nimewalingania wenzangu, kazi iliyofuata ni kuhakikisha kuwasaidia wanyonge na kuwasaidia wale ambao kwamba wanateswa. Asema tadaafa adha almushrikina lirrasuli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashaba, ikawa maudhi ya mushrikina kama sahaba na kwa Waislamu kwa ujumla ikawa ni mazito na maudhi yamekuwa ni mingi, maantishari da'wa alislamia fi Makkah, pamoja na kuenea da'wa malinganizi ya Kiislamu ambayo alikuwa akiyafanya Mtume na masahaba zake hawa wachache aliokuwa nao kwa muda ule. Asema wa khasa fi muamalati almustad'afina min almuslimina, na hasa katika kuamiliana na wale wanyonge waliokuwa hali zao nzito, waliokuwa watu maskini, hawana uwezo wa kujitetea, walikuwa wakionewa sana. Tutataja wachache na wale ambao kwamba Sayyidina Abubakar aliweza kuwasaidia na kuwatoa katika unyonge ule na kuwaingiza katika dairatul Islam. Pamoja na kwamba walikuwa tayari washaslimu, lakini hawana wa kuwatetea, hawana mtu ambaye kwamba atawabeba, hawana mtu ambaye kwamba atawapa izza, kwa sababu ya udhaifu wao na kwa sababu ya umaskini wao na kadhalika. Asema waqad ta'arradha Bilal ibn Rabah li'adhabin adhim. Miongoni mwa hao, siku zote ukitaja katika mateso walioadhibiwa masahaba watukufu kabisa, basi huwezi kukosa kumtaja Sayyidina Bilal. Bilal alikuwa ni mtumwa wa Kihabasha ambaye kama tulivyosema toka kule kwa yule bwana tuliomzungumza An-Najashi katika mwanzo wa kufungua kipindi chetu cha masahaba. Huyu alikuwa ni mtumwa ambaye kwamba anamilikiwa na Umayya ibn Khalaf. Umayya huyu alikuwa ni miongoni mwa makafiri wakubwa ambao waliwatesa sana Waislamu, hasa huyu Bilal ibn Rabah. Kwa hiyo walam yakun lahu dhahrun yusniduhu, wala hakuwa na manake sehemu ya kuweza kujitegemeza, wala hakuwa na mahali ambapo kwamba anaweza kutegemea kwa kuweza kutetewa katika kile ambacho kwamba anafanyiwa na wale maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala ashiratun tahmih, wala hana ashira. Ashira wanasema banu abihi alaqrabun, ni watu ambao kwamba ni wa familia ya baba yako waliokuwa karibu zaidi. Kwa maana hiyo kina Ibnu Ammi, baba mwenyewe na baba wadogo, baba wakubwa, babu. Kwa hiyo wote hawa Sayyidina Bilal alikuwa hana, ni mtu mtumwa, anamilikiwa. Kwa hiyo familia yake iko Habasha. Wala suyufun tadhudu anhu, wala alikuwa hana pia panga ambazo kwamba zitamsaidia na zitamtetea katika kumtoa katika adhabu ile. Fa indama alima sayyiduhu, alipojua bwana ama bosi wake ambaye ni Umayya ibn Khalaf, kujua kwamba dini hii imefika hadi kwa hawa watu wetu, imefika mpaka kwa watumwa, wafanyikazi wetu, likamuuma sana na kuudhika sana. Asema raha yuhaddiduhu taratan wa yughrihi taratan ukhra, akawa mara anamuonya na kumwambia angalia, nitakupa adhabu kali, na saa nyingine anamuonyesha wale waungu zake, mwabudu huyu, anamdanganya na kumbembeleza, maanake kila njia anatumia kwamba kwa nini wewe umeingia katika dini hii ya Muhammad. Alipoona hasikii, fa aba Bilalun an yatruka alislam, akakataa Bilali kuacha Uislamu kabisa kabisa. Na inshallah atakuja Sayyidina Bilal, tutamweleza historia yake kama ilivyo na katika tarikhi za masahaba, naye inshallah tutakuja kumweleza kwa urefu sana, lakini hiki ni kipande ambacho kwamba kinamhusu Sayyidina Abubakar, ndio imebidi tukielezee. Kilichofuata, Umayya asema, wanasema akakasirika sana, akaudhika maudhi yaliyokuwa mazito sana. Fahanqa alayhi Umayya ibn Khalaf waqarrara an yu'adhibahu adhaban shadidan, akaamua na akasema sasa kinachofuata ni kumpa adhabu iliyokuwa kali, huenda akarudi nyuma na akarudisha akili yake, kwa maana wao wanahisi kama huyu kapotea. Fa akhrajahu ila shamsi dhahira fi sahrai, akamtoa katika wakati ambao kwamba ni mchana wa jua kali katika jangwa. Kama tunavyojua Maka yote ni jangwa ile, na ni sehemu ambayo kwamba changa lake wanavyosema wanazuoni, ule mchanga wake unavyokuwa katika hali ya jua kali, lau itawekwa nyama basi itawiva, kwa sababu ya moto unaotoka katika lile jua linapopiga kwenye mchanga na mchanga kubadilika kuwa moto. Naam, akavuliwa shati Saidina Bilal, akawekwa kwenye mchanga ule wakati wa saa 7 za mchana, wakati jua kali, kisha akaekewa jiwe kubwa kwenye kifua chake. Lakini Sayyidina Bilal akawa ni mwenye kusema ahadun ahad, ahadun ahad, yani Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja. Thumma amara ghilmana fahamaluhu wa hamalu alayhi sakhratan adhima, wakambeba yeye wakamweka kwenye mchanga, kisha wakamwekea na jiwe lililokuwa zito, wakamwekea kwenye kifua chake. Wa huwa muqayyadul yadain, na yeye amefungwa mikono miwili huku na huku, hali ya kwamba anateswa, anapewa adhabu iliyokuwa kali sana. Kwa nini? Anamwambia ukfur bi Muhammad, mkufuru Muhammad na umwabudu Allata wal Uzza, rudi kwa huyu Lata wal Uzza. Allata wal Uzza ni miungu yao, masanamu wao waliotengeneza wenyewe, wanawaabudu, wanawaita Allata wal Uzza. Waajaba Bilal ahadun ahad ahadun ahad, wa baqiya Umayya ibn Khalaf mudda wa huwa yu'adhibu Bilalan bitilka tariqa albashi'a. Akabakia muda mrefu yomtesa Bilali, yompiga Bilali, yompa adhabu kali kali pale pale kwenye uwanja Watu wanaangalia, anapigwa mikia taa ile, hali ya kwamba kuna jiwe juu yake, jua kali. Na ukumbuke hapo hajakula mchana kutwa na usiku wake, njaa kamweka na njaa masaa 24, halafu amemtoa nje hali ya kwamba jua kali, anamwadhibu. Habari zikamfikia Sayyidina Abu Bakr. Habari hizi zilipomfikia huyu bwana mkubwa radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu atupe baraka zao, zikamfikia habari hizi kwake yeye, akaona mimi cha kufanya lazima nikamtetee huyu mnyonge, hana mtu. Akaenda mpaka pale eneo la tukio ambapo anapewa adhabu Sayyidina Bilal ibn Rabah. Asema faqasada dhalika almawqi' wa fawadha Umayyah ibn Khalaf wa qala lahu ala tattaqillaha fi hadha almiskin, ala tattaqillaha fi hadha almiskin. Akamwendea pale akamwambia, humuogopi Mungu kumwadhibu maskini huyu kwa kuwa hana familia, hana ndugu, hana baba, hana yoyote hapa, ndio unamuonea namna hii? Hatta mata, utamwadhibu mpaka lini? Qala anta afsadtahu faanqidhhu mimma tara, wewe ndio ulomfisadi huyu mtu, wewe ndio ulomharibu, wewe ndio ulioleta yote haya, wewe na rafiki yako Muhammad, baada ya kueneza yenu mlioeneza. Sasa kama wewe unamhurumia sana, basi muokoe, mtoe katika haya matatizo aliyopona na adhabu hizi alizokuwa nazo. Faqala Abu Bakr af'al, nitafanya hivyo, na ndiyo sababu ya mimi kuja hapa, nimekuja kumtetea huyu bwana na unyonge aliokuwa nao, tumtoe katika hali hii, tumpe furaha inshallah. Ambia haya utafanyaje sasa? Ambia indi ghulamun aswad ajlad minhu, na kijana ambaye kwamba mweusi, mtumwa ambaye kwamba ana nguvu kuliko huyu Bilal. Wa aqwa ala dinik u'tihi lak, na ameshikilia dini yako vizuri, yani kwamba yeye anaabudu sana hao masanamu unaowataka, haitaki dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo tunabadilishana, nikupe huyu, mimi nimchukue huyu Bilal. Semekana qala qad qabiltu, ikakubalika, nimekubali kumuuza, yani tubadilishane, wewe umchukue huyu nimchukue yule. Ikawa hali namna hiyo. Lakini katika riwaya nyingine nasema faqala huwa lak, kisha akamwambia ni wako basi, ushamchukua. Faatahu Abu Bakar ghulama dhalika wa akhadhahu fa'ataqahu, akamchukua na yeye akampa ghulamu wake au kijana wake yule. Kisha Saidina Bilal baada ya kumnunua hakummiliki kwamba ni mtumwa wake, fa'ataqahu, akamwacha huru pale pale bila ya kusogeza muda au ngoja nitafikiria, hapana. Kamnunua akamwacha huru ili ajisikie huru kwamba aingie katika Uislamu hali ya kwamba amefurahi na yuko katika kuchangamka na dini yake ya Kiislamu. Wa fi riwayatin ukhra ishtarahu bi sab'i awaqin, katika riwaya nyingine inasemekana alimnunua kwa malipo bila ya kubadilishana na mtumwa mwingine. Malipo yenyewe sema sab'u awaq au bi 40 awqiya. Awaq au awqiya ni kipimo ambacho kwamba wanachosema wanazuoni al-awqiya min ashhar al-mawazin allati kanat fi al-alam al-arabi, muntashira fi al-alam al-arabi. Kipimo hiki kilikuwa kimeenea sana wakati wa nyuma, wakati zama za jahilia mpaka kukuja Uislamu na kadhalika, hasa katika ulimwengu wa Kiarabu. Na wamekubaliana wanazuoni katika kuielezea auqiya. Auqiya kama tulivyosema ni kipimo, au waq ni kipimo ambacho kwamba sema ajma ulama bi anna al-awqiya shar'iyya bi wazni Makkah tusawi 40 dirhaman. Hichi kipimo ni sawa sawa na dirham 40 uzito wake yani. Wa hiya mi'yar lilwazn. Kwa hiyo hiyo 40 dirham tusawi 200 gram, ni sawa sawa na gram 200 za fedha, ndicho kipimo kimoja. Kwa hiyo yeye alitoa mara 40 yake. Sasa pigia mfano ujue kwamba Sayyidina Abu Bakar ametoa gharama gani? Yani gram 200 uipige mara 40, ndicho alichokitoa Sayyidina Abu Bakar katika kumfidia Sayyidina Bilal ili atoke katika adhabu ile. Hapa unapata picha kamili kwamba vipi Sayyidina Abubakar alikuwa ni mtu mwenye kupenda kutoa na kwa ajili ya kuwasaidia madhaifu, wala hajali wala haoni ni kitu gani au kuona kwamba mimi mbona najitia hasara, bali akatoa kile na akamwacha huru Sayyidina Abubakar radhiyallahu anhu, akumwacha Bilal akawa ni miongoni mwa Waislamu waliokuwa bora kabisa. Wastamara Abu Bakar baada dhalika fi shirai al-abid wal-ima wal-mamlukina min al-muslimina wal-muslimati wa ataqahum wa minhum Amir ibn Fuhaira. Asema baada ya hapo, haikumalizikia hapo, akaendelea kuwanunua watumwa wengine na kuwanunua vijakazi wa kike pia ambao kwamba ni watumwa wamemilikiwa, na kila aliomilikiwa na kuwaacha huru kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba na wao wajisikie huru wawe katika Uislamu uliokuwa sawa sawa. Miongoni mwa hao ni Amr ibn Fuhaira wa Ummu Abis wa Zanira na wengi na wengi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwafikia Sayyidina Abubakar kuweza kuwanunua na kuwaacha huru, ambapo kwamba hii ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Ndugu zangu, hebu hapa tupate fikra na tupate picha namna gani Sayyidina Abubakar aliathirika, namna gani Sayyidina Abubakar imani alivyokuwa imemjaa katika kifua chake mwanzo mwanzo wa Uislamu tu, lakini amefanya yote haya, amemnunua huyu. Na kama nilivyosema, Sayyidina Abubakar katika tarehe tulivyozungumza kabla ya Uislamu alikuwa ni mtu tajiri, ni mtu wa biashara. Kwa hiyo biashara yake, pesa zake, utajiri wake akawa anautumia katika kuwakomboa Waislamu na kuwakomboa wale waliokuwa maskini. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya Sayyidina Abubakar, na hivi ndivyo walivyokuwa baada ya kusilimu na baada ya kupokea matatizo aliyokuwa ameyapata. Hakukoma hapo, akaendelea kuwatoa wanyonge na kuwasaidia na kuwarudisha katika hali zao zilizokuwa nzuri na kuwafanya na wao wakawa katika Uislamu, hali ya kwamba wako huru na hawamilikiwi na mtu yoyote. Hivi ndivyo ilivyokuwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafikia Sayyidina Abubakar. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kama Mwenyezi Mungu alivyomjalia Sayyidina Abubakar kuwatoa wanyonge katika unyonge na kuwatoa katika madhaliliko, kuwatoa katika manyanyaso. Na sisi fursa hiyo tunao, ndugu zangu Waislamu. Tuwatoe wenzetu katika manyanyaso, tuwatoe wenzetu katika hali nzito. Kwa kile kile kichache ulichonacho msaidie na wewe mwenzio, ili na wewe upate fungu hili alilolipata Sayyidina Abubakar. Inshallah, mpaka hapa tutakoma, tutaendelea katika kipindi kinachofuata kueleza mengi ambayo kwamba baada ya hapo kilichofuata ni nini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.